KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho. E bana, leo nimekutana na Mkorea mweusi, anakwambia Mkorea mweusi mbavu moko au sio? Modo fulani hivi kijana ambaye yani yeye hata hali nini. Unenepa, anakwambia hapana. Yeye hapa ni KASACO Media, nawapenda sana. So niko na mshikaji tutakwenda kupiga mastori moja mbili tatu bana. Vipi?
Ah, poa sana.
Ishi zinasemaje? Asema umeadimika KASACO nini uje kututembelea leo ndo umekuja.
Ah, mambo mengi unajua tena funga mwaka.
Funga mwaka wao.
Mm.
Kwa kuna kitu ambacho unatuandalia funga mwaka au si? Tukae mkao wa kula au ndo hivyo tena?
Ana naandalia mabosi wangu mkao wa kula.
Wanaandalia mabosi wako mkao wa kula.
Yeah.
Kwa wenyewe wajiandae tu wajitenge, chakula kinakuja kizuri sana.
Yaani kama ni kunawa wanawe.
Wanawe kabisa.
Kama sabuni.
Hivi ulikuwa umetoka? Ulikuwa umetoka nje ya kampo?
Ah, hapana.
Maana ulikuwa huonekani.
Mi nipo nimechili nyumbani tu.
Umetulia tu mwenyewe.
Yeah, nimetulia tu.
Jamani, Mkorea mweusi. Sema wana enjoy sana nikikuona sometimes kwa sababu da ndio hivyo tena. So vipi lakini mishi nini kazi zinasemaje na zinaendaje?
Ah, kazi zipo poa, tunapambana nazo.
Ndio.
God ana bless.
Ndio.
Yeah, step by step tunazidi kuibuka taratibu.
Unazidi kuibuka.
Yeah.
Mbavu moko tunakuona wewe mtandaoni tu ni wewe tu, yani ni hapa tu. Yani wewe tu, yani unacheza nao wote jamani.
Hamna, Mbavu Actor ipo kwa ajili ya kuelimisha jamii, haipo kwa ajili ya kucheza nayo, hapana.
Lakini pia nimekumbuka sawa. Naona unacheza sasa hivi mtandaoni kwa sababu nikiangalia mpinzani wako sasa hivi hayupo. Sasa hivi kidogo ametoka. Alafu pia kuna kitu kingine, I think posti zipo na zenyewe ya nimeona mshikaji wako pia ni mpinzani wako niseme hivyo, yani mpinzani wako ameenda kwenye kaburi la mwigizaji mkubwa sana maarufu wa hapa. Yani popote, yani dunia nzima niseme hivyo, anakuambia Steven Kanumba. Ana trend nalo tu pale nini.
La,
Wow, hili swala unachukuliaje? Au unasemaje kuhusiana na hilo swala?
ah,
Mbona unacheka?
mpinzani wangu kwenda kwenye kaburi ya Kanumba.
Hey, mpinzani wako ndio maana naona siku hizi mambo ni hapa tu, yani ni wewe tu ndio upo hapa. Lakini pia kuna posti ambayo niliona ipo kabisa yani kwenye kaburi la Kanumba nini.
Sijaona cha ajabu, maana siku hizi nimejifunza kitu kimoja.
Ndio.
Siwezi kuwa na mpinzani na wanawake. Yaani wapinzani wangu mimi ni wanaume, sio mwanamke.
Hebu tuende kwanza taratibu. Twende taratibu. Huwezi kuwa na upinzani au mpinzani mwanamke au wanawake.
Ah,
Ukimaanisha nini?
na useme na kauli mbiu moja.
Ndio.
Mwanamke siku zote wanasema kwamba mjomba ni mama. Yeah.
Mjomba ni mama.
Yeah, sasa ule dogo, ule mwanamke ule Brighton
Brighton. Kwa Brighton ni mwanamke.
ni mwanamke.
Mjomba wako yule.
Ya, kwa sababu mwanamke siku zote ndiye anaga na shobo. Ana shobo na nini, nilifuata status yake alivyoweka nani WhatsApp.
Ndio.
Ameongea kwamba alivyofika da Kanumba mimba yako ameota kwamba Kanumba anamwambia na gift yako hawezi kuondoka kabla sijakupa zawadi yako.
Ndio. Hapa kuna mambo hapa jamani.
Ah, kasikiliza akasema Kanumba, unajua Kanumba ana watu wangapi hadi aje kumpa mwanamke kama ulete zawadi? Akasema
Bana, mwanamke, mwanaume mwenzio unamuita mwanamke kweli?
ule ni mwanamke kwa sababu anashoboka kwenye makaburi za watu. Sisi wamoja ambao tulikuwa tuna namba za Kanumba, useme ni hivyo tu.
Kwa hiyo ulikuwa na namba za Kanumba wewe.
Ya, tumebaki kuziangalia kwenye simu tu.
Lakini pia ukinanili, unajua sometimes ndoto na zenyewe sometimes zinakuwa ni za ukweli. Wengi wanakuambia haamini sana katika ndoto. Huenda pengine ipo hivyo na kuna kitu ambacho ameenda kukichukua pale, kwa sababu ukiangalia pia kuna clip ambayo niliona anafanya usafi nini vitu kama hivyo, yani inaonekana ni kama jukumu lake. Kila akiamka anaenda anapasafisha nini, so labda kuna kitu ambacho anakitarget labda kukipata nini.
Ah ah, hapana, unajua kama sijakosea kama ni wiki tatu au wiki mbili na nusu mamake ya Kanumba ameposti kwamba anataka apate mfanyakazi wa kusafisha kwenye kaburi la Kanumba.
Oh, unasemaje? Ndio. Oh.
Sasa ule dogo alivyokuwa mjinga, Ulikuwa niendelee na sanaa, ametoka hapa ameenda kuwa mfanyakazi wa usafi kwenye kaburi la Kanumba.
We, usiniambie.
Sasa
Kwa hiyo unataka kumaanisha kuwa Brighton ikatoka hapa, ina maana hiyo posti ya mamake mzazi wa Kanumba ameiona.
ameiona
Kwa hiyo aliiona, baada ya kuiona ikabidi afate nini utaratibu, then akawa ameenda.
afati ya najua ni funga mwaka, natafuta hela za funga mwaka. Aenda kufanya usafi kwenye kaburi ya Kanumba ili afanyaje aje kuachia kitu.
Jamani.
Na siku zote unajua sehemu ambapo unatumikia kama sisi tunavyotumikia hapa kwenye media, KASACO yetu hii hapa.
Eh, ndio.
Kila kitu unajikuta ni cha kwako. Kwa sababu unatumikia hapa. Nena amejikuta kwenye ile kaburi sasa ni mjomba wake, kama ni kaka yake. Sasa ameshindwa kuambia mashabiki kwamba siku hizi nimejiajiri kwenye, wameniajiri kwenye kaburi ya Kanumba niwe mfanya usafi. Yaani niseme ni wanamtaga ni yule mfanya kazi tu.
Mfanya kazi tu.
Ni mfanya kazi wa kwenye kaburi.
Bana.
Sasa atakuja niringia mtu kama mimi. Ko, na mimi natafuta mfanya kazi.
Lakini ogopa, ogopa bana mtu ambaye anatembelea kwenye kaburi afu tena kaburi za watu wakubwa tu wanene. Anaenda anaifanyia usafi, labda ana jambo lake.
Mimi sitishiki.
Anaenda kuchukua vitu ili akija hivi, babu huna hali.
Mimi sitetemeki kwa sababu hata mimi nilitembelea kaburi ya Nyerere babu yetu.
Ah.
Nilitembelea kaburi ya rais wetu Magufuli. Sijaposti chochote.
Kwa hiyo anayeposti unahisi?
Kwa sababu yeye anaposti kwa sababu kila siku akifanya usafi lazima aposti ili mamake ya Kanumba aseme kwamba kweli huyu habari nimemtoa Kigoma ni mfanyakazi mzuri. Ule ni mwanamke, siku zote zile kazi ni za wanawake, ndio maana muita manzi.
Jamani wewe.
Mwanaume hawezi kuwa mtu kama ule.
Wewe. Akitoka huko atakujia wewe sasa.
Nani?
Anakufuata kwa kasi.
Unajua mwanamke anakuja na kasi. Tuseme akikuwa live na mwanaume lazima atulie. Ule atulie.
Lakini pia wanakuambia ogopa sana mtu ambaye amekaa kimya kwa muda. You know, kwa sasa hivi wewe ndo upo yani. Ndio maana nikakwambia wewe ni hapa tu unaelea, ni wewe tu unajisikia. Ndio maana nikakwambia hivyo kwa sababu Brighton kidogo ametoka, so na ndo mpinzani wako, yani mnapinzana hivi. So unajua hivyo ametoka, hujui ni kitu gani hana plani huko aliko. So akija hivi, sijui wewe utakuwa umejipanga kwa lipi au utakuwa umejipanga kwa kipi. Ogopa sana mtu ambaye anakaa kimya afu akija hivi.
Hapana.
Huoni?
Siwezi kumwogopa kwa sababu Mbavu ni mtu tofauti na watu wengine. Mbavu actor, hadi nijiite Mbavu actor na watu waniongezee Mbavu actor. Sio kazi ndogo sana.
I see.
Niseme dogo mimi namuita. Nataka aje. Utoke kwenye kaburi ya Kanumba ambapo umejiajiri, wamekuajiri kwa ajili ya usafi wale kaburi. Mimi nampa ofa.
Hebu ngoja kwanza, labda uwaga mnawasiliana nini, mnaambizana hivi ameona nini kwenye kaburi la Kanumba kiasi kwamba akawa ameenda kutembelea kaburi la Kanumba? Na sio, unajua kuna waigizaji wengi sana.
Pesa tuseme kuna waigizaji wengi, niseme hapo. Waigizaji ni wengi, kila mtu ana brand zake.
Ndio.
Ya kila mtu amejikuta nikienda kwenye kaburi ya Kanumba atanichukuliaje waigizaji wenzangu. Sasa ya kusikia aibu. Unajua pesa ambazo aliuzisha movie kwenye Blob Media zimeisha.
Yeah.
Sasa atafanyaje?
Zimeisha.
Atapata hela wapi kwa sababu ya
We una uhakika gani kuwa zimeisha jamani?
zimeisha kwa sababu unajua mtu akitaka kufanya kitu kingine lazima atafute hela. Sasa hela zimemwishia, akaenda kutafuta hela kwa sababu hajapata hela.
Wewe kwanza mpaka sasa hivi umejipangaje? Maana umejipangaje? Mwenzio kaenda kujipanga huko.
Mimi sijipangi, mimi naripua kila kitu.
Unaripua.
Nikisema kujipanga hapo nitakuwa nimekosea kwa sababu sijaona mtu ambaye nitasema kwamba nijipange naye. Unajua mtu ukitapigana kama nyinyi wanawake, unaona najipanga na mwanamke mwenzako.
Okay.
Unajua hapa nitapigana naye hivi. Sisi wanaume tunapambana, tunajipanga kwa wanaume wenzetu. Lakini we mwanamke upange ngumi na mwanaume itakuwa sio so.
Utatoka huna meno.
Yaani ni kidogo tu nimeshapigwa. Kasi nilivyompiga kwenye nani mwalimu.
We
Yeye ameenda kukopi. Mimi nimempiga kwenye what drama ya kwangu hapa.
what drama, of course.
What drama nimeachia. Nimepigia out na umu.
Kwa what drama I think ndo funga mwaka au kuna kingine ambacho unaandaa kabisa funga mwaka, yani moja kwa moja?
Nimemtwanga meno. Kwa ile what drama imemngoa jino moja tu. Sasa kuna kuja kitu ambacho kitangoa watu meno.
Jino moja.
Sio yeye tu.
Kwa unamwambieje huko aliko, arudi aje apige kazi au vipi? Mje muendelee na kazi au abaki tu huko huko?
Mimi naongea mbele ya media, mbele ya KASACO, KASACO yetu.
Ndio.
Nasema kwamba nina ofa yake ya one movie.
Una off.
One movie. Kwa
Kwa gharama yote ambayo unataka. Ianze milioni 1 mwisho milioni 2. Nampa ofa. Upige hesabu ya movie yote ambayo unataka wewe. Mwisho gharama yake milioni 2. Serious, naongea mbele ya media. Nipo tayari bosi wangu mimi wa Swedi Team akugharamie movie moja kupitia mimi.
Jamani.
Naongea na imani kwamba unanisikia na watu wengine wanasikia pia.
Kwa unahisi ameenda huko ni kwenda kujitafuta eti kwenda kwenye kaburi la Kanumba huko ni kwenda kujitafuta huko kwenyewe ameishiwa, yani kila kitu kimemuishia.
Sasa sijui kama nitasema kama ni wanasemaga house boy. Wanasemaga aje? Sasa sio hivyo.
Ai Mungu wangu, I was boy.
Na ndo maana yake Kiingereza cha hatujasoma soma.
Jamani mshikaji, fanya urudi kweli, fanya urudi kweli I say.
Hatujasoma, yeye ni house, sio house, yeye ni kaburi kama boy kaburi ndio anitaga.
Boy kaburi.
Yeye ni boy kaburi.
Jamani.
Ko
Lakini huoni kama inamtrendisha hivi, anaenda kutafuta kitu fulani hivi ambacho hata kila mtu akiona, unajua kufika kwenye kaburi ya nanili sio so haba. Wewe ulioni hilo?
Sio hivyo. Kuna watu wengine hata kaburi ya Bruce Lee wa China, Korea, wa Marekani, kufika nafasi kama wanatafutaga fursa kwenda kufia ile nafasi ya kaburi ya Bruce Lee.
Yeah. Lakini wewe huoni kuwa hiyo nafasi ameipata, ameitafuta aliona.
Wanaikosaga. Wanaikosaga. Sasa kwa mtu mdogo sale marehemu Kanumba, yani ingesikia hapo umeenda kwenye kaburi ya Bruce Lee, ningesema kwamba yeye umeenda sehemu salama kwa sababu ni pande zetu sisi.
Kwa hiyo yeye alipoenda sio salama kabisa, anaenda kujidhalilisha.
Ameenda kutumika kazi. Oa dogo, nakwambia hivi, nataka uposti status useme kwamba unalipwa shilingi kadhaa kabla sijasema hela zako ambazo unalipwa kwa mwezi.
Bana, labda na pesa pia unajua anayolipa.
Ni dogo wangu sana.
We, jamani.
Sitaki kumwaibisha sana tu, ila ndo hicho.
Hebu kwanza tuweke wazi. Hapo unajua tunazungumza sawa, tuweke wazi. Kumbe na pesa anayolipa unajua kabisa.
Hela najua, ila siwezi kuongea.
Kwa hiyo huwa unazungumza naye, unaongea naye au anakupigia yeye au wewe ndo unampigia mnaongea?
Mimi nimempigia simu juzi. Ilikuwa Jumamosi, Jumamosi hapana. Ilikuwa Jumanne. Nimempigia simu usiku dogo, nikamwambia kwamba kuna kazi ambayo nataka nikusaidie.
Yaani wewe ndo una kazi unataka umsaidie.
Ya, nimsaidie ya. Hii swala la offer la kumwambia kwamba nataka ni manage.
Okay.
Nimeongea na bosi wangu wa manage movie moja.
Mmoja.
Ya, nikamwambia
Umwangalie kama anaweza akarudi kwenye mfumo tena.
ya, lakini dogo alinijibia in short in short. Sasa nikasema huyu kumbe dogo angaki na akili finyu. Pesa hana.
Ila bado mdomo kama mdomo.
Alafu anakala na kama mdomo. Alipoenda huko sijui kama atalipiwa sasa hivi. Japokuwa anapokea kwa siku. Kulala kaburini enda fijia fyajia. Yaani akili hana.
Jamani, jamani, jamani. Kwa hiyo hebu kwanza tuende taratibu. Kwa hiyo unataka kumaanisha kuwa walimtumia nauli ya kwenda. Maana sielewi kwa unavyosema sijui hana kitu, hana pesa sawa.
Nauli wapi?
Inaonekana pia hata pesa ya kurudi hana.
Hapo sijui.
Kwa hiyo ina maana pesa ya kwenda kule yeye walimtumia.
Pesa kurudi yasha kwa raha sasa hivi. Nimeni kwamba ipo kama wiki 2 kuelekea wiki 3 ipo na kazi ya usafi tu.
Kwa hiyo anafilia pesa sasa kurudi mje muingie kwenye game, mkae kwenye game sasa. Mfanye mambo sahihi, mambo makubwa yani.
Sijui, ila sijui kama ni uwezo, sijui kama ni idea ni ndogo sana kichwani, sijui.
Lakini pia unaonaje kwanza mkawa mkatengeneza kitu ambacho ni kizuri sana kikali, afu wote mkawa kwenye movie hiyo? Au tuseme ukamshirikisha. Kwa sababu nikisema akushirikishe, yani yeye akushirikishe wewe, utasema yule pale ana pesa sijui vitu gani, basi wewe umshirikishe kwenye movie yako hata moja, kama unavyosema sijui umbless hata kijimovie kimoja na wewe uwemo.
Mimi siwezi kuonekana kwenye movie yake.
Kwa nini?
Labda nimsaidie. Kama sivyo nimbless, yani nimbackup hapo.
Yaani umsaidie.
Nimpe chance ya one movie ashoot, lakini mimi hapana.
Umsaidie tu yani. Lakini pia hujamwambia
Na akitaka msanii yoyote kwangu kwenye timu yangu aje kumchukua, offer nampa bure.
ofa, unampa bure kwenye timu yako.
Kwenye timu yangu yani. Anapigwa bure.
Jamani,
Kwa sababu mimi sina bifu na mtu, ila nataka nimuongoze tu.
umuongoze.
Nimuoneshe kwamba mtu anatakiwa aishi hivi. Msanii sio mfanya usafi kwenye makaburi za watu, hapana.
Msanii ni mtu ambaye anaelimisha.
Lakini pia hujatuambia analipwa shilingi ngapi, maana ulisema kidogo unajua hutaki kutamka. Hebu tuambie basi kwanza analipwa shilingi ngapi?
Ni siri yangu mimi na yeye.
Unajua kuosha kaburi bana sio haba. Alafu kwa mtu mkubwa kama yule, Kanumba ni mtu mkubwa bro.
Ni siri yangu mimi na yeye, kama alipo shilingi ngapi ni siri yangu mimi na yeye.
Bana tuambie analipwa shilingi ngapi, ni kiasi gani analipwa?
Hapana,
Alafu kwa siku umesema analipwa kwa siku.
nitakuwa nimemboa sana. Ni kitu cha aibu kuona msanii kama yeye, mtoto mdogo, sio mkubwa, ni mdogo.
Jamani. Msanii mkubwa. Sio mkubwa.
Ni mdogo, ingekuwa ni mkubwa angeenda da.
Msanii mkubwa aliyefika kwenye kaburi la Kanumba.
Ule ni mama tu. Ule ni mwanamke sana wanawake wengine. Pale ni sehemu yake ya kazi in short. Sehemu yake ya kazi. Hivi kati ya mfungwa na polisi magereza, yupi mfungwa? Wote si wafungwa. Anayefungwa magerezani na anayechunga mfungwa, wote ni wafungwa.
Ni hatari. Lakini pia unahisi ni kitu gani ambacho ameonyesha sura gani kwenye sanaa ya uigizaji wa hapa nyumbani kwetu kwa kitu kile ambacho amekifanya kwa upande wako wewe? Unahisi ameenda kuonesha njia ya hao wengine ambao wamebaki huku au ndo ameenda kufunga kabisa, yani anaibisha?
Kwa hapa Kigoma aibishi si hatuaibishi sisi. Anaibisha timu yake. Na wamama wenzake wote.
Anaibisha timu yake. Jamani, kwa ameenda na wenzie wote au ameenda yeye kama yeye tu?
Ameenda mwenyewe. Yes,
Ameenda mwenyewe, lakini pia ukizingatia si kuna timu ambayo anaiongoza, kwa hiyo timu imebaki bila mtu eh.
imebaki bila mtu. Kwa hiyo ile timu naiwazia. Ninaiwazia, yani nina kitu ambacho kwa ya nafikiria.
Ah, Mungu wangu. Kwa hiyo unaifikiria, unataka uvute wote waje timu huku.
Mimi najua kwamba muda sio mrefu kinachosemekana mtandaoni kitakamilika.
Mwe timu moja. Jamani, jamani, jamani.
Ya, kitakamilika, watasema kweli wameamua kufanya kitu.
Kwa sasa hivi wewe una plani ya kuchukua watu wake wote uhamishe huku ili akija akute yani hamna hata mmoja. Pengine hata akija aje kabisa aanze kwako wewe. Ndio nataka.
Hapana, watu wake wote siwachukue. Siwachukue watu wake wote.
Kwa nini?
Kwa tuseme cha kwanza tupo kwenye maandalizi ya ndoa. Tunaandaa ndoa ila
Jamani.
tutafikiria. Kwa tukishaandaa ndoa, tushakuwa marafiki, nitawapa offer ya movie moja.
Subiri kwanza, hapo kuna ndoa jamani. Nikae kabisa mkao wa kula. Kuna ndoa. Maana naomba kufunguka. Niweke wazi, tuweke wazi. Kuna ndoa. Ndoa hiyo jamani, nataka tuanze hapo hapo kwenye ndoa. Nimesikia ndoa.
Sio ndoa kama jinsi unavyofikiria. Ndoa ni ndoano. Na ndoa sio ndoa ya fulani na fulani, hapana.
Ila kondo ndoa.
Ila ni surprise kwa watu.
Surprise.
Yeah.
Jamani, sema walitaka kunitisha. Nasema Paul sasa hivi anataka kutuletea.
Na ni mimi kwa sijampata demo wote ambaye ananipenda kweli.
We.
Mademo wote wananitamani kwa sababu ya kazi ambayo nafanya tu.
Ina maana wanakutamani hawakupendi.
Hawanipendi, wanapenda kitu ambacho nawaonesha. Kwa ni kitu ambacho sipendi. Yaani ukinipenda kwa sababu ya kazi ambayo nafanya mimi sikupendi.
Jamani. Humpendi.
Yeah.
Jamani, sasa unataka wakupende kwa lipi yani? Kwa nini?
Nataka nipende kwa jinsi nilivyo. Ikifikia kipindi ambapo nimestaafu, nimeacha kuigiza, nimeacha dogo zangu, azidi kunipenda tu.
Lakini pia ukizingatia mwenzio Brighton sasa hivi ana mchumba, ana mke sasa hivi sijui thank you.
Yeah.
Kwa kuna baadhi ya vitu kidogo yani anakuwa mnapishana fulani yeye kidogo amekutangulia. So, wewe unafelia wapi?
Yeye ana mke sikatai. Ila mimi na watoto.
Na ameenda pia
Ana mke sikatai, ila mimi na watoto. Nina watoto wengi sana.
Una watoto? Wewe unataka kuniambia una watoto wewe?
Kama watoto 6 hivi sijakosea. Wapo mtaani tu.
Jamani, mnamuelewa wapi?
Ndio nimesema wanawake niseme kuoa sio tatizo. Ila watoto ni wengi sana.
Wow.
Ila niseme tu kitu kimoja, nakaribia kuoa sasa.
Ndio. Suni tu hapa.
Sio soon.
Hicho hapo ndo nitaka nisikie anakaribia.
Kwa sababu anakaribia kuoa.
Baada kama ya wiki moja hivi, wiki mbili jamani.
Sio wiki moja. Huu mwaka tu auishi nachukua mwanamke. Kama hizi mliona status zangu nimeposti. Kuna dogo wangu naye SD na nimeweka status zake kwamba na ndoa.
Oh, hivi kwanza ngoja kwanza.
Kwa
Mie mmepangana? Mmepangana kuwa mwaka huu hapa ni wenu, yani ni ndoa za hapa hapa. Hapa hapa.
unajua ni timu moja. Lazima tuweke akili moja. Kwa sababu wanasema kwamba ukishirikiana na mwizi lazima uwe mwizi.
Jamani,
Ukishirikiana na msharati lazima upite humo.
pite naye umo.
Sasa tumeshirikiana waigizaji sote akili moja.
Uende.
Tukipenda kuoa tunaoa tu.
Wote mnaoa.
Wanawake akizingua tunatimua tena.
Yaani ukizingua tena mnawatimua.
Yeah.
Mnasubiri tena.
Tunasubiri kwa sababu wanawake hawatupendi.
Amna bana, kwa nini hawawapendi?
Wanatupenda kwa sababu ya kazi zetu ambazo tunafanya.
Amna, unajua kuna ile mtu anaweza akakupenda sawa, akakupenda kwa ile kutokana na kazi unayoifanya, lakini pia ukiachana na kazi pia akakupenda, yani akakupenda kabisa, yani ile ni real kabisa, kama amekupenda kabisa. Hiyo ipo hivyo. So wewe angalia kama ulivyotuambia hapo, so ni tu hapa unakaribia, yani unakaribia kuoa.
Yeah.
Najua yupo malkia wako anayotesa moyo wako, jamani, yupo.
Yupo tena sana. Anayetachi unakuta muda wote hata nikiwa naandika story unakuta mawazo yako kwake tu.
Yani jamani.
Sehemu ambapo ningeandika kwamba ambapo anafika kwenye sehemu ya tukio. Kama ambavyo naandika ile sehemu ambapo anafika sehemu ya tukio.
Ndio.
Nakuja kuandika pale Mbavu ameoa siku fulani.
Ah, sema noma sana.
Yaani kitu ambacho kipo raha sana.
Ah, okay, vizuri sana.
Siku hizi
Lakini pia nikiangalia swala la Brighton kwa alichokifanya ni kama vile kimekutachi sana hivi, yani kimekugusa sana. Kwa nini?
wanasema siku zote ambaye anayekushauria ni mtu ambaye anakupenda. Akija nitachi sana ila nimependa kumuonesha njia tu.
Penda kumuonesha njia, apite huku.
Kwa sababu ni mdogo wangu, ni mtu ambaye nimemfua, niliwahi kumuongoza hapo nyuma.
Ndio. Lakini pia kuna picha naziona pia yeye Brighton mwenyewe anashika na baadhi ya wasanii wakubwa wakubwa pia, sijui na zenyewe umeziona hizo.
Brighton. Anishtui, mimi si ameona kazi zangu. Nipo na Kicheche, ameona kazi yangu nipo na Kafe ambaye ni kwenye dunia.
Ndio.
Ameona kazi yangu nipo na Kepi wa kwenu.
Jamani, kwa naye ndo anatafuta, naye anakuwa anatafuta.
Sasa atanitishia nini? Kaika mtukufu ameona. Sasa atanitishia nini kwanza?
Ah, hatari.
Yana shiko tatizo, hakunaga msanii mfupi duniani.
Jamani.
Ya, msanii mfupi hayupo.
Hayupo.
Msanii mfupi?
Ni mamodo kama wewe hivi mrefu umepanda.
Watu kama sisi wa Korea. Yaani ukitizama unakuta ni Mkorea fulani.
Ah, jamani.
Hata mavazi yangu ukitizama hautakuta vazi ambayo imenishika mwili.
Imekushika nini kitu fulani hivi imeachia.
Kila nguo imeachia tu ni.
Ah, jamani. Ya, huyu ndo anaitwa Mkorea mweusi anakuambia hivyo ya vitu kama hivyo yani.
Japo kwa
So wewe una kitu gani cha kumshauri huko aliko Brighton ili mradi apate kabisa ujumbe sahihi? Una kitu gani cha kumshauri au cha kumwambia?
mimi cha kumshauri niseme kwamba namuomba arudi dogo.
Arudi. Mje mpambane.
Dogo naomba urudi, ya njoo tupambane. Alafu ukifika usikose kunitafuta na ofa yako ambayo ni ya movie moja. Movie yako ianzie M1 hadi M2.
Ah.
Kupitia mabosi zangu mimi nitakusupport.
Yeah. Ah.
Najua kwamba umeishiwa. Sio matusi hapana. Naongea mbele ya media.
Ameishiwa.
Ya, naongea mbele ya media. Umeishiwa ndio maana umeenda kuwa mfanyakazi au mfanya usafi kwenye kaburi ya Kanumba.
Jamani.
Ni kitu ambacho kinahuzunisha sana. Kuona mtu kama wewe ambao ulikuwa ushakuwa sehemu nzuri, sasa hivi umeenda kuwa tena mfanya usafi kwenye kaburi ya Kanumba, da.
Kinahuzunisha, lakini pia kuna ndoto zipo.
Sijapenda sana.
Hujapenda yani.
Mimi kama kaka yako sijapenda.
Aache. Arudi nyumbani, aache kwenda kwenye kaburi za watu, si ndio?
Naomba urudi ya. Ya kujipendekeza kwenye kaburi za watu. Wametafuta wafanya usafi, umejitokeza wewe.
Anajipendekeza. Jamani.
Wafia ndio siri zinajulikana dogo. Kwa hiyo niseme kitu kama kimoja tu.
Wow. Vizuri sana. So ni kitu gani ambacho umeandalia sasa hapa siku hizi tu hapa ambacho umewaandalia mashabiki zako ambacho watarajie kukiona, ikiwezekana pia kimstue huko aliko Brighton?
Mimi niseme kwamba kitu ambacho nakiandaa kitu kidogo, kwa sababu watu ambao nilikuwa nawasubiria waje kutoka out ya Kigoma, na imani next week watakuwepo.
Okay.
Watakuwa humu na kitu ambacho niseme kwamba ni kitu kikali sana ambacho kinazidi Nani Mwalimu, kinazidi What Drama.
Drama. Okay.
Nafikiri ni bonge la kitu kwa sababu kina mastaa kubwa kubwa kutoka out ya Kigoma.
Wow. Vizuri sana dogo. Kasaco Media ndo kama hivyo Mbavu Moko, anakuambia Mkorea mweusi. Anakuambia bibi harusi, sio harusi ya mtu na mtu hapana. Yaani kuna kitu kinaandaliwa amazing sana, surprise. It's secret. Bado ni secret kwa sasa hivi, lakini soon tu hapa kitakwenda kuwa public kwa kila mtu atakwenda kukiona na atakwenda kukifurahia. Kwa wale mashabiki, so kaeni mkao wa kula, nakwambia hivyo. Hapa ni Kasaco Media, mimi naitwa Black Beauty. Asante sana kwa kutufuatilia, lakini pia Ndio hivyo anakuambia Brian, ndo anaitwa Brighton.
Brighton. Brighton mama, sio Brighton dunia, ni Brighton mama.
Brighton. Anakuambia Brighton njoo, kuna movie yako ambayo ipo hapa yani umekuandalia kitu fulani hivi, ni wewe sasa ujipange. Nakwambia urudi hata kujipendekeza, acha kwenda kuosha makaburi ya watu huko sijui vitu gani. No. Anakwambia sometimes unaenda kubeba mikoshi. Ndio anasema hivyo eti.
Aenda kujioshea.
Anaenda kuosha, lakini pia inawezekana anaenda kuosha nyota, si unajua tena Kanumba ni mtu mkubwa sana. Labda ameenda kuosha nyota ili akija hivi akikutana na mbavu, mbavu ukimwangalia hivi aise unaogopa mwenyewe.
Hamna tatizo.
Inawezekana.
Mimi nitamsubiri.
Unamsubiri lakini usikimbie.
Nitamsubiri. Mimi siwezi kimbia, nikimbia nani? Nimkimbie nani kwanza? Mimi siwezi kumkimbia. Hata ex ambayo tuliachana naye nakutana naye simkimbie, na ndo ex na ndo mtu ambaye ananifahamu na mimi namfahamu.
Jamani.
Simkimbiaji.
Kwa hiyo
Sasa wewe mama ambaye sikujui umeenda kuwa mfanyakazi, sio ni boy kaburi ya.
jamani. Boy kaburi. Anakuambia boy kaburi jamani. Brighton fanya urudi jamani, wamekumisi. Mpinzani wako amekumisi, tena amekuandalia, yani ni wewe sasa. Njoo, amekubless kijimuvi kimoja tu hapo. Uanze nacho hivyo yani. So ndo mbavu moko hivyo yani, Mkorea mweusi.
Mbavu actor.
Vitu kama hivyo. Sasa neno moja basi kwa mashabiki zako.
Mimi
Wategemee nini au una kitu gani cha kuwaambia mashabiki kwa sasa hivi?
mashabiki zangu mimi si wageni waita mashabiki, na waitaga mabosi kwa
Mabosi. Jamani, una kitu gani cha kuambia mabosi wako? Twende hivi.
sababu bila nyinyi mimi sipo.
Yeah, of course ipo hivyo.
Nikiposti movie mkikosa kuangalia nitaonekana sina chochote.
Hauna chochote.
Niseme kwamba naomba msamahani kwa kitu ambacho kilitokea kwenye Nani Mwalimu.
Ndio.
Najua kwamba movie yetu Nani Mwalimu vipande viliibiwagwa kwenye hard disk yote iliendaga na kompyuta. Sasa ilitubidi tena turudi location.
Okay. Okay.
Tulivyorudi location mambo yakaingiliana, mambo mengi. Ila kuna kitu ambacho niliachia hivi soon, What Drama.
Ndio.
Nimeshukuru sana mmekipokea vizuri.
What drama. Ndio.
Na niseme kwamba kuna funga mwaka ambao sipambanii hapa kwetu. Napambania East Africa nzima. Kote ambaye ananipenda na ananikubali, na imani kwamba sitakudondosha. East Africa, tunzo ya East Africa, movie bora nitachukua mimi Mbavu Actor from Swedi Team. Niseme kwamba asante sana, na pia wewe mshabiki wa Kasaco Media, naomba support yako kubwa sana.
Au sio?
Au wewe bosi wa Kasaco Media, naomba support yako kubwa sana kutoka kwako.
Okay. Support, yeah, of course.
Na imani bila wewe mimi sipo kangu.
Yeah.
Bila wewe mimi sipo, mjomba wangu, babangu, ndugu yangu.
Yeah.
Naomba support yako sana. Sina chochote lakini nikiwa na wewe na imani kwamba nitakuwa na kila kitu.
Okay.
Asante kwa hilo tu.
Wow, vizuri sana. So mimi kauli yangu ni moja tu, Brai, rudi nyumbani ili muweze kupambana, ambapo anakusubiri kwa hamu tena kwa shauku kubwa sana, tena anakusubiri kweli. Si una shauku kubwa sana kumsubiri mje mpambane na kazi, au sio?
Na shauku ya kumpa kazi.
Ya kumpa kazi.
Yeah.
Ana shauku ya kukupa kazi, so fanya haraka uje ili mradi uweze kupewa kazi yako hiyo hapo, then uendelee. Kwa sababu anaona kama umeishiwa hivi, you know?
Yeah. Na akifika sifanye wiki mwezi mmoja kabla hajaingia location.
Umeishiwa kabisa.
Naahidi.
Jamani. Hey.
Ukifika mwezi mmoja ni mwingi sana naingia location.
Mmoja ni mwingi, kama wiki moja tu hivi unaingia location tayari, ndo mambo ya mbavu hiyo hapo. Wanakuambia Swedi team hawajawahi kushindwa, au si? Hapa ni Kasaco Media, nawapenda sana. Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.